Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Na mtazamaji wa Alama Online TV, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti ya Tanzania. Tukianza na gazeti la Mwananchi, habari kubwa, mafuta pasua kichwa, bei ya shika kasi duniani, kamati ya bunge, wadau waguswa kutoa ushauri kwa serikali, waziri Makamba asema watafuatilia, ikifika hatua mbaya watachukua maamuzi magumu. Mradi wa viberenge Kilimanjaro wazua hofu, walimu shule za serikali wapungua, wanafunzi wakiongezeka, wadau waona nuru uhuru wa vyombo vya habari nchini. Habari inayopatikana katika ukurasa wa 7. Majaliwa aongeza siku 7 uchunguzi Mtwara Kilindi. Habari inayopatikana katika ukurasa wa 5, utaisoma zaidi. Samia arejea na mambo 7 kutoka Ulaya. Habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Katika gazeti la Mwananchi utasoma habari hizo, na katika gazeti la Nipashe habari kubwa ni madeni NSSF na NHIF yashtua. Habari inayopatikana katika ukurasa wa 2, uwanja wa ndege Dar kuboreshwa. Kuna picha inaonyesha uwanja wa Julius Nyerere International Airport ambapo unaelekea kuboreshwa. Majaliwa aiongezea kamati yake siku 7. Habari hizo utazipata katika gazeti la Nipashe. Lakini katika gazeti la Majira, kesi ya Mbowe mnyukano wa kufa na kupona Jumatano, Watanzania waonywa kulipiziana visasi. Habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Balozi Rutageruka aacha alama Bukoba. Habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 4. Waliodokoa fedha za miradi zitawatokea puani. Habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Mkulima arudisha begi la pesa alilookota. Habari utaisoma katika ukurasa wa 19 katika gazeti la Majira. Lakini katika gazeti la Habari Leo, ziara ya Samia neema. Habari imeandikwa kwa kina katika ukurasa wa 2. Api yazidi kunyoosha watendaji halmashauri. Habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. Majaliwa iongezea muda kamati ya mauaji Mtwara Kilindi. Ukurasa wa 3 utaisoma zaidi hiyo habari. Mashine mpya Ocean Road kuingiza mabilioni ya fedha. Habari imeandikwa kwa kina katika ukurasa wa 4. Mpango wa mtaja Dr. Mwele, shujaa aliyepigania afya za wananchi. Habari inayopatikana katika ukurasa wa 3 katika gazeti la Habari Leo. Lakini katika gazeti la Uhuru habari kubwa ni neema 6 ziara ya RaisSamia Ulaya. Habari imeandikwa kwa kina katika ukurasa wa 2. Lakini angalizo wamiliki leseni za madini. Habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 5 kwa kina zaidi. Uwoya afungukia utajiri wake. Katika burudani habari hii utaisoma ndani ya gazeti la Uhuru. Shaka, RaisSamia kioo cha Afrika. Habari imeonyesha picha ya Tanzania yaingia katika rekodi ya huduma za mionzi. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 3 na utaisoma zaidi katika gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti la Jamvi la Habari, habari kubwa vitisho, ongo, ulonzi vyaibuka Ngorongoro. Habari imeelezwa kwa kina katika ukurasa wa 4, lakini kuna picha inayomuonesha RaisSamia akipokelewa na Dr. Philip Mpango pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipotua katika uwanja wa ndege. RaisSamia aeleza faida ya ziara za kimataifa. Habari iliyoandikwa katika ukurasa wa 4 kwa kina zaidi. Hatari Ngorongoro watu na mifugo imezidi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4, utaisoma zaidi katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Watanzania washauri picha ya RaisSamia kuwekwa katika fedha. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Lakini katika gazeti la Raia Mwema, meya akalia kutikavu ni kutokana na kashfa ya kuhudhuria hafla ya mashoga, mwenyewe ajitetea adai anasakamwa kisiasa. BAKWATA wasisitiza amechafua taswira ya nchi, wataka ajiuzulu. Habari hii utaisoma katika ukurasa wa 3. Habari mamia ACT warejea kafu. Habari utaisoma katika ukurasa wa 8. Makada wanne Chadema wafungwa miaka 8. Habari utaisoma katika ukurasa wa 12. Jaji wa Mbowe apingwa, mwanasheria nguli nchini wajadili uamuzi. Fatuma Karume safari Lissu na Taslimu. Mwasisi wa CCM Marekani atema nyongo. Habari utaisoma katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5. Samia tumekwamua miradi, CCM yapongeza. Soma katika ukurasa wa 4 habari hiyo katika gazeti hili la Raia Mwema. Lakini katika gazeti la Wamachinga, Habari kubwa, wamachinga wapokea habari njema kwa RaisSamia, asema amevuna kiasi cha fedha kidogo kutoka ughaibuni kwa ajili ya kuwakwamua wamachinga. Wafanyabiashara kutoka Ufaransa, Ubelgiji waahidi kumwezesha Mama Samia kuendelea kuwainua wanaye wamachinga. Wapo mbioni kuja kukagua maeneo rafiki ya wamachinga na kuwezesha miradi yote mikubwa ya kimkakati sasa yapata ufumbuzi. Wabunge wang'aka sakata la umeme. Kamati ya bunge zaeleza kutoridhishwa na tatizo la kukatika kwa umeme mara kwa mara. Lakini pia tunaweza kuangalia zaidi katika vichwa vya habari katika magazeti haya, tukiangalia kurasa za nyuma za vichwa vya habari vya magazeti. Tukianza na gazeti la michezo Mwanaspoti, habari kubwa ni next level, Morrison yaipaisha Simba, waondoka na Adebayor. Habari ambayo utaisoma katika gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini kuna picha pia imeonyesha Morrison akiwa anashangilia na wameweka msimamo wa kundi D ambapo Simba wanaongoza katika kundi hilo akiwa na pointi 4, akifuatiwa na ASEC Mimosas akiwa na pointi 3, lakini Berkane akiwa na pointi 3, Genda Marine akiwa amebaki na pointi 1. Mwameja afichua siri nzito Simba, Profesa J avunja ukimya, ukurasa wa pili utasoma habari hiyo zaidi. Salah aweka rekodi. Ukipata gazeti la Mwanaspoti utaweza kusoma habari hizo. Ligi Kuu Bara leo Jumatatu, Namungo wakicheza na Mbeya City saa 10 jioni. Nabi awatega mastaa Yanga, Aucho Bangala wamulikwa, Jumaa aongeza shangwe. Ukipata gazeti la Mwanaspoti utaweza kusoma zaidi habari hizo. Lakini katika gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma zaidi wa michezo, habari kubwa, Nabi aihofia Yanga kwa Mtibwa Manungu kujishimbia Morogoro leo na nyota 25 kujiandaa kwa mechi hiyo ya Jumatano, asema Neymar rekodi zaidi ya Messi na Cristiano Ronaldo, nyota 10 waliotupia penalti nyingi zaidi. Ukipata gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma kabisa wa michezo utapata habari hizo za michezo. Lakini katika gazeti la Majira, kipigo cha mvuruga kocha Pani, utasoma zaidi katika gazeti la Majira habari za michezo. Nyimbo za kutangaza mazuri yaliyopo nchini zazinduliwa. Lakini pia kuna picha inaonyesha wachezaji wa Tottenham, Liverpool na matumaini mapya mbio za ubingwa EPL. Ukipata gazeti la Majira ukurasa wa nyuma kabisa utasoma habari hizo za michezo. Lakini katika gazeti la Habari Leo michezo, Simba ya ng'ara Niger, KMC Ruvu Shooting mambo safi. Hali ya Profesa J yaimarika, ukurasa wa 21 utasoma habari hiyo. Gekul asisitiza mbio za pole mtaa kwa mtaa, habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 23 kwa kina zaidi. Tembo Warriors mguu sawa Uturuki. Hii ni timu ya taifa ya watu wenye ulemavu ikielekea Uturuki. Lakini katika gazeti la Uhuru habari za michezo, habari kubwa, majeruhi ya mpasua kichwa kocha Nabi, Irene Uwoya afunguka, Singeli ilivyomtoa Sholo Mwamba, Profesa J awaomba Watanzania zaidi kumwombea, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 29. Tembo Warriors waingia mafichoni. Na kuna picha inaonyesha wachezaji wa timu ya taifa ya watu wenye ulemavu Tembo Warriors wakiwa wanashangilia bao. Lakini katika gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa michezo, Nabi kulamba mkataba mpya. Gekul asisitiza programu za jogging mtaa kwa mtaa, habari ambayo utaisoma kwa kina zaidi katika ukurasa wa 20. Rekodi ya DTB yatibuliwa na Green Warriors, habari ambayo utaisoma katika ukurasa wa 20. Kumbe Azam FC bado sana, habari ambayo imeandikwa kwa kina katika ukurasa wa 20. Lakini katika gazeti la Raia Mwema michezo, Nabi tupo tayari kucheza Manungu, yarejea kwenye dimba hilo baada ya miaka 24. Vali ni dunia nyingine, miemko haitatusaidia, habari ambayo imeandikwa kwa kina katika ukurasa wa 11. Kingsley Obieku kutoka medali ya dhahabu hadi dereva basi, habari ambayo imeandikwa kwa kina katika ukurasa wa 18. Taasisi ya Mama Mwinyi ZMBF yamwagiwa vifaa vya michezo, habari ambayo imeandikwa kwa kina katika ukurasa wa 19. Lakini katika gazeti la Wamachinga Sports, Simba yatoa sare kibabe Niger, habari inayomuonesha Captain Johnbocco pamoja na mfungaji wa bao pekee la Simba ambao limewasaidia kutoa sare ugenini Bernard Morrison wakishangilia. Mayele yapewa mbinu mpya Yanga, Johnbocco awatuliza wana Simba, Uwoya simlei mwanangu Krish Kimayai. Naam, shukrani mtazamaji wa Alama Online TV. Hayo ni baadhi ya magazeti ya hapa nchini kwetu tumekuletea siku ya leo. Mpaka hapo kesho, usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kutani on notification ili kuweza kupata update mbalimbali. Asante.